Wahenga walisema, aliyepinga kusemwa hakuzaliwa, aliyekataa kusemwa aliishia tumboni mwa mama yake. That means kwamba kila mtu aliyezaliwa hapa duniani, kila mtu aliyeko kwenye safari hii ya maisha lazima asemwe, iwe kwa mambo mazuri au mabaya. Ukifanya mambo mazuri lazima watakuzungumzia, ukifanya mambo mabaya watakuzungumzia pia. Vile vile ukikosa la kufanya lazima watakusema, kwani lazima usemwe. Huwezi kufanya chochote kuzuia mambo haya. Hakuna kitu chochote unachoweza kufanya kuzuia watu kukusema. Binadamu ana uwezo wa kumsema binadamu mwenzie, yaani yeyote anayetaka kumzungumzia atamzungumzia tu. Anaweza kusema ukweli au mambo aliyobuni, vyovyote vile ataongea kulingana na mtazamo wake. Majukumu yako ni kupambania kutoumizwa na maneno hayo. Don't care, pambania mema katika nyakati mbaya unazopitia. Ikiwa wanaongea mambo ambayo umeyafanya, yachambue wewe binafsi, fanya tathmini ya kina, tumia hayo kama mafundisho yako, pata somo kutokana na yale unayopitia, endelea na safari ya maisha yako. Ikiwa ni uongo, kumbuka kuwa mvua hukata na bahari hutulia kama jua linavyochomoza na kuzama, na hayo hayatadumu milele. Wanaoongea kila wakati wanatafuta nini cha kusema, kesho watakuacha na kuhamia kwa wengine. Hawana habari ya kweli juu yako, wanapaswa kujihangaikia na kutafuta mambo ambayo wengine wanasema. Kwa hiyo ni wakati wa kubadili fikra, then tuishi kwa hekima, tuwe mfano kwa wengine, tukikumbuka kwamba hakuna maisha bila Mungu Muumba. Mtu asiye na Mungu atakuongea bila kujali kama ataumiza moyo wako, lakini pia kama una Mungu, hiyo inawezekana, utalipokea, utaweza kuvumilia na kushinda. Utakuwa mwenye nguvu na uwezo. Kwa mwanzo huo utasonga mbele.